Naam, kilichofanyika Njombe katika tuzo za afya na usalama mahala pa kazi AOSH kwa mwaka 2026 kilikuwa lazima kitokee, na hiki si kwa kubahatisha, bali ni kutokana na makampuni ya Said Salim Bakhresa yalivyojipanga, na tuzo zote hizi ambazo ziko katika meza yetu hapa zinaashiria kwamba walipaswa kuzibeba kama walivyozibeba na kutufikia hapa katika Alasiri Lounge kwa siku hii ya leo. Naam, ilikuwa Njombe kwa hakika, na ulimwengu na hasa wa Tanzania walaji wa makampuni ya Said Salim Bakhresa walishuhudia namna ambavyo mlipokea tuzo hizi. Pengine kwa uchache tu niseme ama nikutajie baadhi ya makampuni ya Said Salim Bakhresa ambayo imepata tuzo mbalimbali, ambapo tumezishuhudia tuzo takribani saba za kampuni yake, kwa maana kwamba makampuni ya Said Salim Bakhresa, kwanza kabisa katika tuzo ya mzalishaji wa sukari, mshindi alikuwa Bagamoyo Sugar. Mzalishaji wa bidhaa za chakula, mshindi Buguruni Flour Mill. Huduma za usafirishaji Kurasini Silos Complex, ambapo yeye alikuwa mshindi. Huduma za mafunzo na sapoti, mshindi alikuwa ni BFM. Usalama na mafunzo katika mazingira ya kazi, Azam FC alichukua nafasi ya pili, na mzalishaji wa bidhaa za chakula katika upande wa Azam Biscuits, mshindi nafasi ilikuwa ni mshindi wa kwanza hapo, na AOSH Exhibition Theme Award SSB alikuwa mshindi wa pili kwa ujumla. Haya yote yanakwenda kutuzalishia maswali mengi kwelikweli kwa Alasiri Lounge ya leo. Tunaye hapa Rehema Salim, yeye ni meneja uhusiano na mahusiano wa makampuni ya Bakhresa. Niseme karibu sana kwa hakika, na nitangulize kwa kusema hongera.
Asante sana, hongera kwetu sote.
Asante. Sanjari na Rehema, tunaye Sef Kandila, yeye ni afisa mwandamizi wa viwango katika makampuni ya Said Salim Bakhresa. Hongera pia.
Shukrani sana.
Sanjari naye tunaye pia Hamid Shebuge, yeye ni afisa mwandamizi wa afya, usalama na viwango katika makampuni ya SSB na Bagamoyo Sugar. Karibu sana brother.
Asante sana.
Sasa tukianza na Rehema. Tuzo hizi ni za namna gani na zinamaanisha nini?
Kwanza niseme tu, kwanza nitoe shukrani. Shukrani kubwa kwanza ni kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha mpaka leo na mpaka hivi sasa tunaendelea kufanya mambo mazuri kama haya. Lakini pia shukrani nyingine pia ni kwa makampuni yetu ya Bakhresa, management yote kwa kutupa mazingira mazuri ya kazi ambayo ndo mpaka sasa hivi ametuwezesha pia kupata tuzo hizi. Lakini pia OSHA na taasisi zote ambazo tunashirikiana nazo, lakini pia serikali kwa ujumla. Lakini kikubwa kabisa ni wafanyakazi wenyewe. Maana ya tuzo hizi ni katika masuala ya afya na usalama kazini. Kama unavyofahamu, kampuni ya Bakhresa ina makampuni ndani yake 27 ndani na nje ya Tanzania. Na haya ni baadhi tu ambayo yameguswa, lakini tukisema tunagusa yote 27 tungeweza kupata tuzo zote 27. Kubwa zaidi ni swala la usalama na afya mahala pa kazi. Kwa hiyo wenyewe wanachoangalia ni afya ikoje, je, inazingatiwa katika maeneo yetu ya kazi, usalama ukoje katika maeneo yetu ya kazi. Kwa hiyo kwa hilo hatuna wasiwasi nalo, ndio maana mpaka leo unaona tumepata tuzo hizi, na si mara ya kwanza. Hii ni mara ya nne sasa hivi.
Okay.
Tukianza Arusha tumepata, Singida tumepata mwaka jana, mwaka huu ni Njombe na Dodoma pia tumepata, kila mahali tumepata, lakini ya mwaka huu tumepata saba tukiwa Njombe.
Okay. Zinamaanisha nini tuzo hizi kwa makampuni ya Said Salim Bakhresa na wateja wake kwa ujumla?
Maana yake ni kubwa sana. Kwanza kabisa inaonyesha ni jinsi gani tunazingatia swala la usalama na afya mahala pa kazi. Hilo ni kubwa sana katika kazi. Kwa sababu kama hakuna usalama, kama hakuna afya, hakuna kitakachofanyika katika maeneo ya kazi. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani tunavyozingatia hayo masuala katika afya pamoja na usalama.
Vema sana, litakuja lingine la msingi kwamba tuzo hizi sasa inatosha kusema kwamba afya na masuala ya usalama kazini tulipofika hapa inatosha, na ndio mmefikia hapo, ama kuna maboresho zaidi? Tunaye pia Seif Kandila. Seif, miongoni mwa watu ambao walionekana kububujikwa na furaha siku hiyo ulikuwa ni wewe, japokuwa ulikuwa unajua ni lazima tu mtachukua tuzo hizi. Pengine labda ni kwa namna gani mnashirikiana na taasisi za serikali sanjari kabisa na taasisi nyingine katika swala zima la kukidhi viwango na ubora sanjari na usalama, mara baada ya kutueleza pia furaha yako baada ya kupewa tuzo hizi?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Lakini la pili, sisi Bakhresa ijulikane wazi kwamba tunakidhi viwango vya ndani na vya kimataifa, kwa maana ya kwamba ndani ya nchi tuna taasisi ya OSHA, TBS, mkemia mkuu wa serikali, manispaa, mawakala wa vipimo. Hizi taasisi zote huwa tunashirikiana vizuri na tunakidhi sera zao, kanuni zao na sheria zao. Lakini pia Bakhresa, makampuni ya Bakhresa yamekuwa yanakidhi viwango vya kimataifa. Tuna viwango vinne vya kimataifa. Tuna kiwango cha ubora, tuna kiwango cha usalama na afya mahali pa kazi, tuna kiwango cha usimamizi wa mazingira, lakini pia tuna kiwango cha kusimamia swala zima la usalama wa chakula katika maeneo yetu ya viwanda vya chakula. Kwa hiyo katika engo zote ndani ya nchi na kimataifa, na katika namna ya kuweza kushirikiana, mara nyingi huwa tunafanyiwa kaguzi kila mwaka. Hizi taasisi aidha ndani ya nchi au nje ya nchi, lazima ifanyike ukaguzi ambao unaangalia vitu muhimu katika kiwango husika. Lakini pia huwa tunafanya training awareness, kwa maana kwamba kama ni sehemu ya due diligence, taasisi zote ambazo tunatakiwa tuweze kuweza ku comply, lazima ifanyike training. Lakini katika upande wa OSHA wao wana vigezo kama 12. Kuna vigezo vitano vya kwanza vinahusiana na swala zima la ukaguzi. Tunafanyia ukaguzi ya general safety inspection, kaguzi ya electrical inspection, ergonomic inspection pamoja na plant equipment inspection. Lakini pia huwa tunapima wafanyakazi wetu wanapimwa afya. Ukienda katika kanuni namba 24 ya sheria ya OSHA, inabidi wafanyakazi wako wapeleke wapimwe afya. Huwa tunapima afya, lakini huwa tunafanya tathmini ya vihatarishi katika maeneo yetu ya kazi. Lakini pia tumetengeneza mazingira ya kuweza kutengeneza kamati za kiafya na usalama katika maeneo yetu ya kazi kama sehemu ya kwamba kila baada ya miezi mitatu watakiwa waweze kuweza kufanya vikao, watengeneze minutes za vikao, na hizi zote tunazisubmit katika hizo taasisi husika.
Okay. Bwana, mlisadif hakika kupata tuzo katika eneo hilo. Kwa hiyo OSHA wakija wao wanakuja kusalimia tu pale Sasa ili sasa kukidhi viwango katika maeneo yenu ya kazi, huwa mnazingatia nini hasa?
kabisa kabisa. Kikubwa sisi sekta binafsi, kazi kubwa ni tunatekeleza sheria. Sekta za taasisi za serikali kazi yao kuweza kusimamia sheria. Kwa sehemu yetu kubwa ya kwanza ambayo sisi tunaiangalia ni tunaangalia kwanza sera, kanuni na sheria ya taasisi husika. Kwa maana ya kwamba kwa mfano kama OSHA wao na sheria yao ya mwaka 2023 ambayo inasimamia masuala ya afya na usalama mahali pa kazi. Lakini pia kabla hiyo sheria ilitengenezwa sera. Kwa sisi tunaanzia kwenye sera, tunakuja kwenye kanuni na sheria. Sheria inakuwa ni pana, kanuni inatafsiri sheria mama. Kwa mara nyingi hata sisi tukiseti mipango yetu ya ndani tunazingatia matakwa ya kisheria ya sekta husika.
Hongereni sana kwa hakika. Naam, Himid Shebuge.
Naam.
Bagamoyo Sugar.
Yes.
Haina muda mrefu lakini tayari na yenyewe imeanza kubeba tuzo.
Ni kweli.
Naam, unalizungumziaje hili la kwanza kabisa kupata tuzo?
Kimsingi kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nguvu na uwezo wa kuweza kusimamia mipango, lakini pia tunawashukuru viongozi wetu ambao wametupa fursa hii ya kuonyesha weledi na uwezo katika kazi hizi, lakini pia tunashukuru teamwork kwa sababu unapozungumzia swala la afya na usalama sio swala la mtu mmoja, ni swala la timu nzima. Kwa unapozungumzia kampuni kama Bagamoyo Sugar kupata tuzo kwa mara ya kwanza, mara ya pili hii, mwaka jana ilikuwa ni mara ya kwanza na huu ni mara ya pili.
Toka imeanza ina misimu minne. Kimsingi ni kiwango kikubwa sana cha commitment ya uongozi, wafanyakazi na mmiliki wa kampuni katika kuhakikisha afya na usalama wa wafanyakazi unazingatiwa.
Okay.
Yes.
Sawa. Pamoja na hayo sasa,
Ndiyo.
ni programu zipi ambazo mmekuwa mkizitumia ili kufanikisha usalama mahala pa kazi unakuwa ni angalizo namba moja?
Sawa. Kwanza katika makampuni yetu yote ya Bakhresa, kwanza kuna kitu cha kwanza kabisa kinafanyika, utafiti wa vihatarishi mahala pa kazi. Kitaalamu inaitwa risk assessment. Kwa ule utafiti ndio utakueleza ni hatari gani zipo katika eneo lako la kazi. Kwa hiyo wewe sasa kama mtaalamu wa afya na usalama utakuja na mipango kwa ajili ya kuhakikisha pamoja na hatari zilizopo, swala la afya na usalama wa wafanyakazi bado linaendelea kuimarishwa kwa kiwango cha hali ya juu, kwamba mtu anapokuja kazi haijalishi atafanya kazi ya hatari kiasi gani, lakini lazima arudi nyumbani akiwa mzima, safe and sound. Kwa hilo la kwanza, program ya kwanza. Lakini program ya pili tunafanya trainings and education support. Tuna recruitment inafanyika kwa watu wengi wa Tanzania wenye uweledi wa hali ya juu, wenye uweledi wa kati, lakini unapofika kwetu sisi lazima upate induction. Induction ni tuna kuintroduce katika kazi zetu na hatari zake zilizopo. Kwa lazima uwe well informed kwamba bwana, utafanya kazi ya kupita kupanda juu kwenye minara, utafanya kazi ya kwenda kurekebisha mifumo ya umwagiliaji katika shamba. Kwa hatari zilizopo shambani kule kutakuwa na nyoka, ile ikitokea nyoka utajikinga na hichi. Umeona? Utafanya kazi ya kujenga juu, hatari iliyopo ni kuteleza na kuanguka. Kwa hiyo kabla hujaanza kazi utakagua, utachukua kamba ya usalama, utajifunga hapa. Kwa hiyo ni program namba 2, lazima mtu aeleweshwe na aelimishwe. Lakini program namba 3 kuna kitu kinaitwa incident notification and investigation. Incident yani ni matukio yote ya hatari ambayo yanajitokeza, lazima uyaripoti alafu yafanyiwe utafiti, investigation. Sawa? Investigations italeta majibu ya kwa nini kitu kimetaka kutokea au kimetokea, hatari ilikuwa ni ipi, na investigation itasaidia kuweka mpango sasa madhubuti wa kuhakikisha hatari hii haijirudii siku za usoni, na hata ikijirudia haitaleta madhara.
Okay.
Lakini mwisho kabisa lazima uwe na mpango wa kureact wakati wa ajali, tunaita emergency response. Katika kazi tunafanya kazi, lakini lazima ujue kabisa hatari muda wote inaweza ikatokea. Lakini ikitokea hatari imetokea, nini kinafanyika kwa awali? Kwa mfano hapa Azam TV, moto ukitokea nini kitafanyika? Kwa hiyo watu wote wanapaswa watambue kwamba ikitokea hatari hiyo watu watafanya nini, wataenda wapi. Kwa hiyo kunakuwa na timu maalum kwa ajili ya kurespondi mara moja wakati wa hatari yoyote itakayojitokeza. Kwa program tunazo nyingi, lakini kwa uchache ni hizo. Kwa hiyo kupitia program hizo ndio tunafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha wafanyakazi wetu wanakuja kazini wakiwa wazima, wanaondoka wakiwa wazima.
Sasa program zote hizo zinakwenda kufanyiwa kazi na binadamu, na taratibu zote hizi amewekewa binadamu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na binadamu kama unavyojua, kuna wengine wanakuambia bwana, sababu za kibinadamu tu bwana, nikasahau kuvaa gumboot nikaja na ndala kazini.
Ni kweli, ni kweli.
Huwa mna taratibu zipi za kuhakikisha ya kwamba misingi na taratibu za usalama kazini zinafuatiwa, pengine kila mwaka tuendelee kubeba tu hizi?
Inazingatiwa. Sawa. Tuna program katika hilo, kuna program nyingi lakini chache. Moja, kwanza watu wetu wanapoingia kazini wote wanapimwa uwepo wa pombe katika damu zao. Kwa sisi moja kati ya sera yetu haturuhusu mtu kufanya kazi chini ya msukumo wa vileo. Kwa tutampima pombe. Kwa hiyo itatusaidia sisi kuhakikisha hamna mtu anafanya kazi chini ya msukumo wa kileo. Lakini pili, viwanda vyote vya Said Salim Bakhresa tunawapa wafanyakazi vifaa kinga. Kwa maana kama utafanya kazi ambayo itahusisha kwenye kiwanda ambapo labda kuna uwezekano wa hatari kutoka juu kuanguka chini, utavaa kofia ngumu. Lakini kama utafanya kazi ambayo itahusisha ufanye sehemu za pembeni, tutakupa nguo ambayo ina refractive, ina mng'aro, mistari ya mng'aro. Umeona? Lakini Viwandani kote lazima utakuta watu wanavaa viatu vya afya na usalama, safety shoes. Umeona eh? Lakini tunafanya inspection ya mara kwa mara. Kwa mfano, katika viwanda vyetu kuna ma safety officer, lakini pia kuna ma SHE representative, kuna ma first aider. Hawa jukumu lao kubwa ni kuhakikisha asubuhi ikifika anapita kwenye unit zote za kiwanda na kuhakikisha kila mtu yuko amefuata taratibu zote za afya na usalama. Yoyote ambaye atakaidi, tunazo taratibu nzuri za kushughulikiana. Kwa tutapeana elimu, tutapeana onyo. Ikionekana wewe ni mbishi kabisa, basi inawezekana kazi ikawa imekushinda, kwa sababu shida ya hatari katika kazi sio kwako wewe peke yako. Unaweza ukahatarisha na usalama wa wengine, ukahatarisha usalama wa mali na kazi kwa watu wengi.
Sawa, nataka kuongeza kidogo hapo.
Kwa kuongezea hapo tuna program ya inaitwa BBS program, Behavior Based Safety. Kwa maana ya kwamba hii, unajua swala zima la afya na usalama ni swala zima la kubadilisha tabia. Na kubadilisha tabia sio overnight process, ni continuous process.
Yes.
Kwa maana ya kwamba sisi tunazingatia hizi taratibu za training kwamba tunaenda nao kila siku, lazima asubuhi wafanye safety talk, maongezi ya asubuhi kila idara kabla hawajatanyika kwenye kazi. Lakini pia kila wiki lazima ifanyike toolbox meeting. Lengo ni kuweza kusimika tamaduni, hawa watu wafate hizi taratibu za kiafya na usalama. Lakini hizi programu ukiziangalia zote zimekaa katika upande wa preventive, proactive, ni zina kinga. Kuna ule msemo wa Kiswahili unasema kinga ni bora kuliko tiba. Kuna concept ambayo sisi tunaitumia inaitwa cleaner production. Cleaner production imesimamia katika mihimili mikuu miwili, mitigation na adaptation. Mitigation ni jumla ya jitihada ambazo unazochukua dhidi ya vihatarishi, sababu. Kwa mitigation inadili na sababu, ndo kinga yenyewe. Lakini adaptation inadili na tiba, mara baada ya ajali kutokea au mara baada ya magonjwa kutokea, nini kifanyike? Kwa sisi programu zetu zimeegemea katika upande wa kinga.
Okay.
Yeah.
Vizuri sana, hongereni katika hili. Na Madam Rehema, kwa upande wako tumezishuhudia tuzo hizi kila mwaka.
Naam. Kila mwaka.
Tangu uchukue nafasi hii umekuwa kama nangekewa vile kuhakikisha ya kwamba mnazibeba.
Kukusanya tuzo. Naam.
Hongera sana kwa hili.
Asante.
Pengine sasa kubeba kwenu tuzo huku ndiko mmeridhika hapo, ama kuna mikakati gani ya kuhakikisha ya kwamba usalama mahala pa kazi imekuwa ni ajenda yenu namba moja?
Asante. Mi nachotaka kusema tu kwamba tuzo hizi si za Said Salim Bakhresa wala nini. Hizi ni za wote, kwa sisi wafanyakazi wote, kwa sababu afya na usalama inaanzia kwetu sisi wenyewe. Napojisikia naumwa au napokwenda ofisini sijavaa viatu labda vya kinga, sijafanya nini, hiyo mimi mwenyewe naingia matatizoni. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi wenyewe wafanyakazi, sisi wenyewe inaanza na sisi. Kwa hiyo ili tuweze kuendelea mwakani na mwakani, mwakani tunatarajia Mwenyezi Mungu inshallah akituweka tupate tuzo zaidi ya hizi katika makampuni yote kama nilivyosema. Huu ni mwanzo. Kwa hiyo mwakani tunaweza tukapata 20, 20 mpaka zikafika 27. Kwa hiyo tuanze sisi wenyewe kuzingatia afya na usalama kazini.
Okay.
Lakini pia kwa makampuni yetu tunaendelea kusisitiza kwamba tutaendelea kusimamia swala la afya na usalama kazini na tutaendelea kutimiza vile vigezo kama unavyosikia wataalamu hapa tunao. Kwa hiyo hatuna mengi zaidi ya kusema kwamba tutaendelea. Hatujaishia hapo, hatujaridhika. Tutaendelea kuhakikisha afya na usalama kazini inazingatiwa.
Asante sana na hongereni.
Asante.
Kama sio tu hongere. Maana na mwenyewe nimo.
Wote, sote. Upo? Ni kweli kabisa.
Ni Rehema Salim, yeye ni meneja uhusiano na mahusiano mahala katika makampuni ya Said Salim Bakhresa. Tumesikia namna ambavyo walivyozibeba tuzo hizi na kwao wao zimekuwa zina maana gani kwa ujumla. Seif Kandila yeye alikuwa afisa mwandamizi wa viwango kutoka katika makampuni ya Said Salim Bakhresa, sanjari na Hamid Shebuge, yeye ni afisa mwandamizi wa afya na usalama wa viwango katika makampuni ya Said Salim Bakhresa na Bagamoyo Sugar. Asanteni sana na hongereni kwa hakika.
Tunakushukuru sana. Hongera kwetu sote.
Asante sana.
Shukrani.
Asante.
Naam. Basi mara baada ya haya tuna lingine muhimu la kuzungumza nawe, hasa ukizingatia ya kuwa huwa hatuishiwi na hatukaukiwi hapa kupitia Alasiri Lounge. Je, mgeni gani wa pili ambaye tuko naye hapa?